Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza game salama, hilo ndio kubwa, na kila timu iliyokuja hapa imekuja kuhitaji point tatu muhimu. Nishukuru kwamba tumecheza away tumepata point tatu, tulicheza nyumbani tulipata point moja. Kumbukeni maneno yangu ya kwanza kwamba tumetoka kwenye pre-season na kuvamia mechi moja kwa moja. Timu zote hazijakunjuka. Nafikiri sasa mmeweza kuona EF wameanza kukunjuka na sisi tumekunjuka as well. Na nafasi tulioipata moja tumeitumia vizuri, wenzetu wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia, lakini ndio football jinsi ambavyo inavyokuwa. Lakini niseme tu ligi ngumu, kila mtu amejipanga. Msifikirie kwamba EF kupoteza michezo miwili basi tayari wamefeli. Hapana, wana mipango endelevu na najua kabisa litakayokuja kujili baadaye linaweza likashangaza watu wote. Ligi imekuwa ngumu mno mno mno. Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu na Mungu tumepata point tatu ugenini, ni jambo la kufurahia.
Okay, timu inakwenda kwenye mapumziko kwa ajili ya kupisha timu ya taifa Tanzania ambayo inakwenda kwenye mchezo ya CHAN kufuzu. Pengine kwa wakati huu ambao wa mapumziko, nini ambacho mtakifanya zaidi, kwa sababu umesikika hapo ukisema kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu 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 zaidi?
Kumbuka interview yangu ya kwanza tulivyocheza mechi ya nyumbani, nilikwambia siku zote ukimsifia babako anakwenda mbio, msifie na anayemkimbiza. Mimi nilifanya kazi ya kutengeneza fitness, ingawa nilikwambia uwezo wa kutengeneza technique na tactic nao, lakini sasa Professor Janza ambaye ni instructor wa CAF na ndio mwalimu mkuu wa timu ya Namungo, sasa hivi yeye yuko Tanzania na hii ni mechi yake ya pili, japo ameingia wakati hajafanya jambo lolote katika kuitengeneza ubora wa timu yake, lakini naamini sasa hizi wiki ambazo atazipata za mapumziko atazitumia vizuri, nategemea kuwa na Namungo tofauti kabisa. Na vile vile tunashukuru leo tumepata baadhi ya wachezaji wachache ambao mechi ya kwanza hawakucheza, leo wamecheza, lakini kuna wengine kama watano professionals ambao tunaamini watakuwa tayari katika kipindi cha wiki mbili wako salama. Naamini na mechi inayokuja hatuchezi mahala pengine popote, tunaenda kucheza kwetu Ruangwa. My friend, itakuwa jambo gumu kabisa. Nilikwambia inategemea wachezaji wenyewe wanapokea vipi mapumziko, lakini kwa sababu tuna mwalimu ambaye ana akili zilizotimia na wachezaji wote wapo, hawana sababu ya kusema wanaenda kupumzika. Sisi tutatumia vizuri mapumziko hayo kwa kutengeneza lile ambalo mwalimu wetu atalikusudia kulifanya ili tuweze kupata timu yenye ubora yenye kuitwa Namungo mpya au Southern Killer.
Okay, sawa ni
Onyesha kwamba Lusajo anakwenda kuchukua kiatu chake. Hata ile ilikuwa achukua, lakini bahati mbaya aliumia na uliweza kuona akufunga wakaja kufunga watu wengine. Kwa naamini kabisa Lusajo kwa moto alikuja nao kuna kitu kitafanyika na mambo yatakwenda vizuri, hakuna shaka.
Woyo woyo woyo.